Wananchi wengi hasa nchini Kenya wamebaki midomo wazi baada ya kuona video iliyovuja ikimwonyesha DJ maarufu kutoka nchini Kenya anayefahamika kama DJ Brownskin akimrekodi mkewe aliyefahamika kwa jina la Sharon Mwangi aliyekuwa akijitoa uhai mbele yake DJ Brownskin na watoto wao. Video hiyo ilianza pale ambapo mkewe anaonekana akikoroga mchanganyiko kwenye kikombe, mchanganyiko ambao unasemekana kuwa ulikuwa na sumu. Alikuwa akikoroga huku akimwambia mumewe kuwa anataka kujiua, na baada ya hapo alikunywa mchanganyiko ule na kutupa kikombe na kisha kuketi kwenye kochi. Wakati wote huo DJ Brownskin alikuwa akimrekodi mkewe tu bila kuchukua hatua yoyote ya kumsaidia. Dakika chache baadaye, Sharon alianza kutokwa na mapovu mengi mdomoni na kuwaambia watoto wake kuwa nakufa wanangu. Lakini muda wote huo Brownskin hakuonekana kuchukua hatua yoyote ya dharura kujaribu kuokoa maisha ya mkewe, bali aliendelea kumrekodi wakati akijigaragaza kwenye kochi kisha kuangukia sakafuni. Baada ya kuanguka sakafuni, Brownskin alisikika akimuita msichana mmoja aliyedhaniwa kuwa ni msaidizi wake wa kazi nyumbani, na alipofika sebuleni alimtaka msichana huyo kumpatia maziwa mke wake. Aliuliza, kuna maziwa? Hebu mpe, mlazimishe anywe. Brownskin alisikika akimwambia msichana yule. Hata hivyo, Sharon ambaye ni mke wa Brownskin wakati huu alionekana kulemewa kabisa na sumu na yuko sakafuni akijigaragaza. Kutokana na maumivu makali ya sumu mwilini, hawezi hata kushika kikombe cha maziwa. Ikumbukwe marehemu Sharon Mwangi ambaye ndiye mke wa Brownskin aliaga dunia mwaka uliopita, lakini video ilivuja jana siku ya Jumapili kwa maana ya Aprili 2 mwaka 2023. Sharon alifariki mwaka 2022, lakini video imekuja kuvuja mwaka 2023. Bado haijafahamika chanzo cha DJ huyo kufanya hivyo ni kipi hasa, lakini pia watu wengi wameendelea kushangaa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. DJ Brownskin baada ya mkewe kufariki alichapisha chapisho lenye hisia kali sana kwenye mitandao yake ya kijamii akisema kuwa kifo cha mkewe kimeacha pengo kubwa sana maishani mwake. Watu wanajiuliza hasa ni nini ambacho kilitokea ambacho kilipelekea DJ huyo kufanya hivyo. Mpaka sasa hivi hakuna jibu la moja kwa moja. Bado tunaendelea kusubiri majibu kutoka jeshi la polisi nchini Kenya. Mungu ailaze roho ya marehemu Sharon Mwangi mahali pema peponi. Amen.